Anafananishwa na mtu kweli?
Afanani
Hafanani na mtu. Hata wewe mwenyewe huwezi. Na hata mambo yake huwezi mambo yake.
kabisa. Sasa wewe unachostahili kufanya ni kumwabudu huyo aliyekuumba.
Peke yake tu ule Mungu wa juu.
Ufanye nini?
Mwaputu ule.
Unatakiwa uwe Muislamu ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki.
Sasa vile umesema.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ukisema tunaenda kusilimu.
Sio tunaenda hapa hapa.
Haina shida.
Uko tayari?
Niko tayari mimi.
Nita nikushikie mzigo. Mahindi eh?
Hii ni chakula ya watoto wangu.
Kabisa.
Ni chakula ya watoto wangu.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah, illa
Ashatu halai halai laha hala hala ila ila la.
Allah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo katika kipindi cha Dawa Mitaani, nikiwa katika sehemu ya Nangili. Na nini operation katika barabara hii ya Eldoret, Kakamega, Eldoret na Kitale. Kwa hivyo hii ni dawa mashinani, dawa mitaani. Usibanduke mpenzi mtazamaji, ili tuweze kwenda unyo unyo, guu kwa guu, ili tuweze pia vile vile kufikisha ama kujadiliana na wasiokuwa Waislamu, na bila shaka tutapata manufaa mengi inshallah. Kwanza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Yeah. Mi naitwa Rogers.
Rogers, mimi ni Muislamu na wewe?
Mi ni Mkristo.
Sasa leo tuko hapa barabarani, nimeandamana na huyu Ustadh Abubakari kutoka hapo Kongoni, na tumekuja kwa ajili ya kusemezana na watu imani mbalimbali, na tena tunapenda kuulizwa maswali, na hata pia sisi tunauliza, sababu nile uliza ujibiwe, ukijibiwa unapata kufahamu. Kwa hivyo wewe umesema ni Mkristo,
Yeah, mi ni Mkristo.
labda wewe ni pasta. Naona mapasta huko wanaendesha pikipiki lakini wanajificha, hawataki kujulikana kama ni mapasta. Wewe ni pasta au ni muumini wa kawaida?
Yeah, mi ni muumini wa kawaida. Yeah.
Lakini muumini anayejielewa.
Yeah, najielewa kabisa mimi.
Unajua siku hizi naona kuna mapasta wanafanya miujiza, wanaongea kwa lugha mpya, zingine naona kila siku inakuja mpya. Mwingine niliona sehemu anafanya tu keke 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 keke. Sasa nikashindwa hii nayo ndo nini? Kwa hiyo yule anauliza kwani generator. Nafikiri mmewaona kwenye mitandao. Anasema kaka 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 kaka. Unashindwa ni kama kuna pahali labda amehang ama scratch kitu kama hiyo. Anyway, labda ni imani yake, I don't know. Wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Waislamu, mimi kwa kujua kwangu, mimi binafsi, sisemi kwa niaba ya wengine.
Wewe kama wewe.
Naona Waislamu ni wale wana dini kali, wanamwamini Mungu zaidi, kwa sababu ukiona wanaswali kwa masaa, ikifika saa fulani naona naenda kuswali, lakini Mkristo anaamini Jumapili.
Ndio.
Yeah.
Muislamu anaswali swala za faradhi, swala tano kwa siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia swala hizi ni kama, yani mtu anasali swala tano ni kama mtu mwenye kuoga, yani kuna mto unapita mbele ya nyumba yake. Mtu huyu anaoga mara tano katika ule mto. Anakuuliza, je, kutabaki uchafu katika ule uchafu uliokuwa nao katika mwili wake? Hivi mtu anaoga mara tano katika mto unapita nje ya nyumba yake, mto, maji safi, anaweza kuwa na uchafu?
Hawezi kuwa na
Hivi mtu anaoga mara moja kwa wiki na mtu anaoga mara tano kwa siku, nani anaweza kunuka jasho na uchafu?
huyo mara moja kwa siku, kwa wiki, huyo lazima.
Sawa. Mimi naoga mara tano ya lazima ile faradhi, na kuna suna suna zingine, sio kwa sitaji kwa kujisifu, lakini ni kufundisha nafundisha. Mimi kama sisemi mimi Ramadhani, mimi kama Muislamu, kwa hivyo pia na represent na Waislamu ambao wanashika ibada hiyo.
Ya kuswali. Bimaana naoga mara tano. Wewe unaoga mara ngapi?
Mimi naoga mara moja kwa siku.
Kwa siku ama kwa wiki?
Kawaida mwanaume unaweza oga asubuhi.
Na kusudia kiibada, ule mfano tuliotoa wa kuswali ama kufanya ibada
Mimi mara moja.
mara moja. Kwa hivyo kati ya Muislamu na wewe, nani ambaye anaweza kuharibu mazingira?
No.
Mara moja.
Ule anaoga mara moja.
Sasa tunaona. Anyway, sisi Waislamu kwanza dini yetu inafundisha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ametokea utaratibu wa maisha. Ndio huo unaitwa dini. Maana dini ni neno la Kiarabu. Kiswahili kimekopa tu. Na hata hizi lugha zingine zimekopa. Neno asili ni katika Kiarabu, dini inaitwa dinul haqi, dini ya haki ambayo ni Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu katika dini hii akatwekea kuna nguzo. Nguzo ngapi? Tano. Nguzo tano. Nataka imamu naweza kuzieleza, lakini nataka azieleze yeye, asije akanyamaza sana. Unajua tena ukinyamaza sana alafu unaweza ukaumwa na mdomo. Hebu waeleweshe kuhusu nguzo tano, alafu mimi nitaingia katika nguzo hizo kupitia vitabu hivi viwili, kuna Qur'an na Biblia, ili tuone kati ya Waislamu na hawa sio kwa Waislamu, hasa nyinyi wa Kristo, ni kina nani wanafuata Biblia vile inavyostahili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Uislamu unatembea katika nguzo ngapi? Tano. Na kila nyumba ina nguzo yake. Nyumba bila nguzo haiwezi itwa nini? Nyumba. Mwanadamu bila spinal cord hawezi itwa nani? Mwanadamu. So kuna mambo ambayo kwamba yanaendesha Uislamu. Ngapi? Tano. Jambo la kwanza haswatan ni umwamini Mungu ambaye kwamba amekuumba wewe, alladhi khalaqaka, ambaye kwamba amekuumba wewe, lam yakuni shay'an, haukuwa kitu, akafanya nini? Akakuleta, yani alikuzua na akakuleta. Kwanza uamini huyo Mungu kwanza, na umtafute kumjua. Mungu anatafutwa kumjua. Ushuhudie kwamba Mungu ni mmoja peke yake, na kuna manabii pia alifanya nini? Aliwaleta. Nabii wa kwanza kabisa kuletwa katika hao manabii, miongoni mwa manabii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh ataeleza hiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni swala. Kharun sujadan wa buqiya. Mwanadamu lazima unyenyekee kwa Mungu na uende mpaka chini usujudu. Atatueleza je, Yesu alifanya hiyo ama hakufanya? Kunyenyekea kwa nani? Kwa Allah subhana wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Ya tatu, asaumu, kufunga. Kama sasa Waislamu wote wanafanya nini? Dunia mzima wanafunga kuonyesha kwamba ni kitabu Mungu wao ni mmoja, kitabu chao ni kimoja, na mtume wao ni mmoja, na maneno yao ni mamoja. Unaona sasa wote wamefanya nini? Wamefunga, na kufunga ni sehemu ya ibada ya kumwabudu nani? Mungu. Ya nne, zaka, kutoa zaka katika makulima yako. Kanisani wanasema fungu la 10, si ndio? Ukitoa kitu unatoa kidogo unapelekea nani? Mungu. Kushukuru ile kitu amekupatia katika mali yako. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa zaka katika makulima, katika wanyama, katika makulima, katika mapesa ambayo kwamba imepitiwa na mwaka mzima, umeweka bila kutoa kitu. Toa hiyo percentage 2.5% upatie nani? Mungu. Pesa kidogo sana. 2.5% of 1 million ni ngapi? Ndio ujue Mungu si mchoyo. Kumshukuru tu Mungu kwa neema yako. Umenipatia hii. Ukafanya nini? Ukarudisha. Ya tano ni kwenda katika nyumba tukufu, Beacon for the Nations. Nyumba ya mataifa yote. Maka. Je, Biblia iliongelea hiyo? Mwalimu atatufundisha pia. Hiyo ni nguzo ya ngapi tumesema? Ya tano. Sawa. Kwenda wapi? Katika Maka. Nyumba tukufu ya wanadamu wote, kuhiji na kufanya ziarati kwa sababu ya kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni ngapi hiyo? Tano. So hii yote inatembea ndio ina make up nini? Islam. Hizi nguzo zinatengeneza Uislamu sasa. Ndio ona ni nyumba ambayo kwamba ni madhubuti. Nyumba ya madhubuti inaanzia foundation, inaanzia beams mpaka iende mpaka roofing. Nyumba inakuwa madhubuti inshallah. So huu ndio Uislamu, ndio kaitwa unyenyekevu wa Uislamu. Tunanyenyekea kwa hizi mambo mangapi? Mambo matano ndio kunyoosha Muislamu inshallah. Nadhani sitaenda zaidi, nitafika pale sehemu nimeambiwa kwamba fikisha hapo. Nimefika inshallah, nitarudisha mic kwa nani? Kwa mwalimu inshallah.
Asante. Haya. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Hizo ndizo nguzo ambazo zimesimamisha Uislamu.
Sasa mwalimu, shika hapa. Sijui kama mumeelewa au labda si niendelee kidogo kufafanua, labda tupitie kwenye maandiko. Kwanza mwalimu amefundisha kuna nguzo ya kwanza inaitwa shahada. Shahada ukishuhudia ndo unapata shahada. Ushuhuda upi? Wa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja peke yake anastahili kuabudiwa, kukusudiwa na kutegemewa na mwanadamu ama wanadamu wote. Na umkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Na ukimkubali Mtume Muhammad si haina maana kwamba unamkataa Yesu. Watu wengi husema siwezi kumwacha Yesu nikamwamini Mtume Muhammad. Hapana. Ukimkubali Mtume Muhammad unazidi kumshikilia Yesu na kumheshimu na kumpenda zaidi, kwa sababu ndo utajua kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu. Maana hizi nguzo ambazo nasikia Yesu kafundisha zote. Hebu kwa mfano mwalimu, nataka nirudi kwenye kitabu chenu tuangalie, je, kinafundisha Uislamu? Shahada hii kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, manabii walifundisha kitu gani? Maana leo nani atatusomea? Wewe unajua kusoma eh?
Ndio najua kusoma.
Haya, tuangalie, je, Yesu alifundisha tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja au wawili au watatu? Au Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mama, Mungu wako wengi. Nyinyi unajua mmefikisha watatu. Kuna wengine wanaamini mpaka Mungu Mama. Unaona eh? Sijui kama nyinyi waona wangapi?
Mimi na Mungu mmoja tu.
Haya, hebu fungua kitabu cha Mathayo 4:10. 4:10 Mathayo iko huku. Haya, tafuta 4:10. Rudi huko. Ukitaka kujua umefika unaangalia namba hizi eh. Hii ni 15. Kwa hivyo enda mpaka upate 4. Unaona? Alafu kama kuna mtu ana swali kuhusu Uislamu unauliza. 4:10. 4:10. Hapa.
Ndipo Mathayo 4:10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndio. Nini? Sujudie.
msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye pekee yake.
Kumbe Yesu anasema ukisikia peke yake kuna wapili hapo.
Hakuna wa pili.
Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo anayestahili kukusudiwa ama kusujudiwa ama kuombwa na kutegemewa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu Yesu anasema msujudie huyo Mungu mmoja peke yake. Unajua maana ya kusujudu?
Kumwabudu yeye peke yake.
Sujudu ni kitendo. Kwa Kiswahili limekopwa kwenye lugha ya Kiarabu, sujudu ama sijida. Na pahali kuna sijida ama watu wanafanya kusujudu panaitwa masjid ama msikiti. Sehemu watu wanaweka nyuso zao chini kusujudu. Kwa hivyo kusujudu ni kuweka uso wako wapi?
Chini.
Hiyo ndio inaitwa kusujudu. Kwa hivyo mtu asikwambia kusujudu tu na maana yangu nyingine ambayo anataka imfae yeye. Kusujudu ina maana yake, na ukitaka kujua maana yake halisi unatakiwa ujue lugha ya Kiarabu vizuri. Kusujudu kunakokusudiwa hapa ni wewe kuweka uso wako chini kama vile Yesu alivyofanya 26:39. 39. Akaendelea.
Akaendelea zunika
Akaendelea.
nyingi kiasi,
Bado.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu.
Asante. Inatosha. Yesu akafanya nini?
Akaanguka kifulifuli,
Ili afanye nini?
akaomba,
Kumbe Yesu anaomba akiwa ameanguka.
ameanguka,
Unajua alianguka vipi?
alianguka chini kuinama.
Kuinama eh? Asante. Yaani kuanguka inakuja hapa kukuonesha aliharakisha, yani kumkimbilia Mwenyezi Mungu kumsujudia. Akaanguka chini kifulifuli akaomba.
Yaani Waislamu hapa naonyesha kwa mfano. Alafu kuna vumbi sana, hata kama ndo hivyo mimi nasujudu hapa juu. Unajua mimi siogopi wala sioni haya. Unaona eh? Naonyesha kwa mfano. Kwa mfano kabisa. Mnaniruhusu nipande hapa? Asante sana. Sasa nisije nikaanguka alafu municheke. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka chini kifulifuli, akaomba. Kumbe Yesu tunaona anaomba akiwa chini. Waislamu, nani amewahi kuona msikitini vile Waislamu wanavyofanya?
Uliona Gachagua akiinama pia.
Waliona. Waliona Gachagua, naibu wa rais juzi wakiwa na rais walienda msikitini wakasujudu. Nafikiri itakuwa ni mara yake ya kwanza ya makamu wa rais kusujudu, kwa sababu kidogo unaona ilimpa
Ile mchallenge kabisa.
Ana alikuwa badala ya kuinuka anachungulia tunafanya nini? Wala mimi namuelewa sana rais, naibu makamu wa rais, kwa sababu hata mimi niliposilimu, maana mimi nimesilimu, nilipokuwa sijajifunza kuswali pia nilikuwa naangalia angalia watu wanafanyaje na mimi ndo nifanye. Unaona, lakini rais pale kidogo ilimchanganya. Kwa hivyo Yesu anasema umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye.
Pekee.
Kumbe unatakiwa kwanza ujue Mwenyezi Mungu ni mmoja, Isaia 43:10, ili uweze kumwabudu. Kwanza umjue ndio uweze kumwabudu. Isaia 43, saidie kufungua. Hapa naona huyu pia anaweza kusaidia kufungua fungua haraka haraka. 43 anza mstari wa 10 inasemaje?
Mstari wa 10.
Ninyi
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
na mtumishi wangu.
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yeyote, wala baada yangu mimi hatakuwepo mwingine.
Unaona? Kwa hivyo hapa narudia tena Amesoma vizuri na mimi narudia ndo niweze kuelezea vile ninavyoelewa mimi. Nyinyi ni mashahidi wangu. Huyu mwenye kuzungumza ni Mwenyezi Mungu. Anaitwa Jehova ama Yahwe katika Biblia ama Yahu. In kuntum iyyahu ta'budun. Unaona eh? Lakini sasa hapa imekuja kwa Yahwe, ni mafumu nyingine. Kwa hivyo hapa inasema hivi, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, yani Mwenyezi Mungu, na mtumishi niliyemchagua. Kwa hivyo kama wewe kweli unamwabudu Mwenyezi Mungu, jua wewe umechaguliwa. Mwenyezi Mungu amekuchagua ili uweze kumwabudu. Lakini kabla hujamwabudu anasema nini? Anasema nini hapo? Niliyemchagua mpate
Kumjua, kumpate kujua,
kujua. Kumbe kwanza ujue, upate elimu, ujue Mwenyezi Mungu yani anataka nini. Ukishajua upate kujua na kufanya nini?
kuniamini,
Kwa sababu huwezi kuamini kitu hujajua unaamini vipi. Siwezi kukuletea Uislamu tu hapa nikwambia amini. Unaamini nini na hujajua Uislamu ni nini? Unaona vile maandiko yanaenda vizuri hapo? Haya, ukisha kuamini unatakiwa ufanye nini?
Kufahamu
Umfahamu Mwenyezi Mungu. Sasa nishamwamini, nataka nifanye nini? Ufahamu mambo, umfahamu Mwenyezi Mungu. Ya kuwa ufahamu ya kuwa
mimi ndiye, kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yeyote.
Kumbe ukisikia hakukuumbwa ina maana Mwenyezi Mungu sio
Kiumbe
yeye ndiye mwenye
kuumba
Mwingine yeyote unasikia akona mfano wa kiumbe ama aliumbwa akazaliwa kama kiumbe chochote, huyu hawezi kuwa nani?
hawezi kuwa Mwenyezi Mungu.
Tutaenda mbele tuone kama kweli tunakubaliana. Kwa hivyo Muislamu anaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na anaamini mitume wote, wa mwisho akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Yesu pia ni miongoni mwa hao mitume ambao wanaaminiwa na Waislamu. Umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kuna swali hapo? Kuna swali? Nataka nienda katika pointi ya pili. Kuna swali? Hakuna swali. Pointi ya pili ni ibada, na hapa andiko ambalo nimekufundisha hapo mwanzo pia limebeba ibada ya kuswali. Waislamu wanaswali faradhi 5 kwa siku: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na ishai. Yani mara 5. Kila ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Unfortunately, huu mji wenu hauna msikiti kweli?
Kweli, lakini uko Kipsomba, Lugulu.
Huko ni mbali sana huko ndani.
Lakini hapa hakuna karibu, hapa ni ile iko pale.
Sasa nyinyi mngependa msikiti uje karibu au hamtaki msikiti?
Ndio tungependa iwe, maana pia ni kumwabudu Mungu.
Ungependa kuwa Muislamu wewe?
Unajua sasa,
Ama unataka uje tu wengine waingie wewe ubaki nje?
unajua si wote wasemao Bwana wataingia mbinguni. La,
Yes, 7:21 Mathayo. Sio wote waniambiao waniitao Bwana Bwana, bali ni wote wafanyao mapenzi ya Mungu. Sasa hapo tumeelewa kwamba Yesu akafanya nini? Akasujudu. Na huku tunaambiwa umsujudie Mwenyezi Mungu peke yake. Halafu huyu Mwenyezi Mungu anasema tupate kujua kuwa kabla yake hakukuwa mwingine wala baada yake usifikiri kando yake kuna mwingine. Yeye ni wa pekee na wa milele, mmoja tu. So hiyo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu. Ya pili ni kuswali, kumsujudia Mwenyezi Mungu vile umeona. Ya tatu tunatoa zaka. Hebu kwa mfano, umewahi kuona Qur'ani?
Bado sijaona.
Qur'ani sura ya pili. Ustadhi mfungulie 2:43. Na umgeuzie ajisomee mwenyewe. Acha nikushikie hii. Mletee hapa aweze kuona. 2:43 inasemaje Qur'ani? Mshikie tu.
Wala msichanganye haki
Na 43.
Nasimamisha.
na simamisheni sala, enyi Mayahudi, na toweni zaka na inameni pamoja na wanaoinama.
Kwa hivyo hapa
Yaani kuweni Waislamu.
kweni.
Waislamu
Kumbe ukiona mtu ambaye anasimamisha sala, yani anaswali vile ambavyo nimeonyesha hapa, anatoa zaka ambayo ni nguzo ya tatu ya Uislamu, mtu huyo na anainama na wenye kuinama huko misikitini na popote pale, kumbe mtu huyo ni mtu wa dini gani?
wa Kiislamu.
Yesu akafanya nini?
Akainama,
Waislamu wanaambiwa na wao wafanye nini?
wainame.
Wawe kina nani kabisa kabisa?
Kiislamu.
Sasa wewe ukimfuata Yesu, ina maana watu watasema umekuwa nani wewe?
Watasema nitakuwa Muislamu. Lakini pia nasema njia nyingine watasema pia mimi ni Mkristo.
Wakristo wanasujudu?
Ndio
Mnasujudu wapi?
makanisani.
Bwana Rogers, hebu shika kidogo. Wewe unaenda kanisa gani?
JCC.
JCC, Jesus Celebration Center.
Jesus Christ Center.
Hiyo ni mpya hiyo. Sasa huko kuna viti na meza.
Ndio.
Mnachanganyikana na kina dada Jeni na kina Mary.
Tunachanganyikana.
Hebu kwa mfano Mary kwa hapa. Anataka kuinama na wainamao vile maandiko yalivyosema, Na wewe si pia ni mwenye kuinama.
Ya, ndio.
Mkinama pamoja na Jeni na yuko mbele yako na amevaa ile mini skirt ile imepasuliwa hapa, iko na ile cut, ile slit. Si unajua fundi kasahau.
Ndio, unajua.
Kwa mfano ameinama hapa na wewe Rogers uko hapa nyuma hapa. Ndio umekula ule mkate na divai. Na wewe unataka kuinama na ameinama mbele yako. Habari itakuwaje?
Itakuwa tofauti.
Haya, wacha hivyo. Utasujudu vipi? Kuna meza na kuna viti. Na kusujudu lazima uweke uso wako chini.
Nitasujudu kaa nimesimama. Siwezi, maana yake siwezi inama.
Utasujudu kiroho.
Kiroho tu kaa nimesimama.
Wakristo mambo yenu mnafanya kiroho. Lakini M-Pesa, kuna M-Pesa ya kiroho.
Amna.
Unaitwa nani?
Meshak Wafula.
Meshak. Ha?
Meshak Wafula.
Meshak alikuwa miongoni mwa watatu waliotiwa motoni.
Shadrach, Meshach, Abednego.
Umemsaidia, angetaja hao wengine. Sasa bwana Meshak, wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini Islamu najua hivi. Mara mingi kama venye mwenzangu alivyosema wanaabudu naona kwa kweli. Mpaka wakati mwingine nikatamani kujiunga nao lakini kidogo sikuweza tena.
Ukakosa fare kwenda msikitini au ukakosa Muislamu wa kukuelekeza ama nini, ama shetani akakutembelea?
Nilikosa Muislamu mwenzangu wa kunielekeza.
Unaonaje sasa hivi umebahatika Waislamu wamekuja mpaka hapa?
Mimi naweza pata nao.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari mimi.
Huyu ako tayari.
Nani mwingine ako tayari kuwa Muislamu? Hebu simamia hapo. Brother, unaitwa nani?
Eriko, Eric.
Eriko.
Yes.
Eric, ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa lakini kuna changamoto kidogo Uislamu wako naye ina ni challenge kidogo. Mimi aswa kama Mluya, unajua sisi mtu akishakufa sisi tuo tunalalisha mwili siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili. Na Muislamu halalishi mwili wake. Na sasa hii ni iko na challenge kubwa sana, lakini ni kanisa mzuri. Sasa hiyo peke yake inanisumbuanga mimi roho yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuangalia kwanza mtu wangu siku ngapi?
Siku mbili.
Ya tatu afanye nini?
Aondoke.
Aondoke. Lakini nyinyi ni mo?
Moja.
Sasa hiyo ndio inanisumbua mimi sana. Yeah.
Hivi wewe kwa imani yako, kwanza wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni mtu wa jeshi.
Jeshi la Wokovu wa Kristo.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa ufupi wewe ni Mkristo.
Yeah. Mimi ni Mkristo.
Asante. Wewe unampenda Yesu?
Kabisa.
Unaipenda Biblia?
Kabisa.
Unaiamini?
Kabisa.
Maneno ya nani?
Ya Mungu hiyo.
Hebu mpe Biblia. Alafu huyo mtu wako akilala siku mbili unaweza kumfufua?
Anaweza akafufuka. Unajua kitambo alikuwa anafufuka. Walikuwa wanafufuka. Sasa siku hizi wanawapeleka mbio mbio.
Siku hizi hawapatii muda, wanaharakisha kupeleka. Labda mtu ako inakoma, si ndio?
Labda mtu amesirai kidogo.
Ni kweli. Lakini akihakikishwa kwamba amekufa kabisa kabisa
Basi wacha tumtume.
siku hiyo hiyo, eh?
Ah, si siku hiyo.
Nakuuliza swali. Kwa mfano una mke na Mungu akamhitaji, yani akamchukua, yani akafa. Unaweza kulala naye bedi moja siku mbili hizo?
Siwezi.
Kwa nini?
Si mambo yake yamebadilika sasa.
Sasa kumbe imebadilika, anastahili kuwa wapi?
Kwa mchanga.
Anavaa aende kwa mchanga, lakini sasa ni siku mpaka nikae naye siku ngapi?
Hizo siku mbili unakaa kando na yeye kando ama pamoja?
Nitakuwa tu karibu, lakini sasa yeye amelala pale kando.
Wapi?
Yako kwa bed.
Akiwa hai mnajifunika bedsheet moja, mnajifunika blanketi moja, alafu mnasogeleana kwa ajili ya kupata joto.
Kwa bed.
Si Biblia inasema mlale wawili ndo mpate joto, si au?
Ndio hivyo hivyo.
Sasa huyu tayari ameshakuwa baridi kwa sababu uhai umemtoka. Wewe unaweza kulala karibu naye umpe joto kidogo.
Tunakaa karibu na kichwa. Nakaa kwa yes.
Nasema hivi, kulala vile ulikuwa unalala, unamuogopa.
Siwezi lala na yeye, siwezi lala na yeye. Sasa mimi nitakesha tu na yeye.
Kukesha tu namwangalia tu.
Namwangalia tu. Yeah.
Inamsaidia vipi yule?
Nimekuambia unaweza ukakaa hivi na unaona anafufuka. Lakini unaweza mpeleka mbio na kumbe alikuwa bado.
Matendo 5. 5:5. Hebu mpe, ama unajua kusoma wewe?
Acha asome mwenyewe.
Msomaji wasomee.
5:5-5.
Matendo 5 anza 5. 5 inasemaje? Hapa 5. Anania,
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
tulia kidogo, shikilia hapo hapo. Anania kaanguka akafanya nini?
Akafa.
Akafa.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Vijana wakaondoka. Baada ya amefanya nini?
Amekufa.
Wakamtia katika, unajua sanda manake nini?
Sana.
Unajua sanda?
Unaweza ukaniambia.
Sanda ni shuka nyeupe ambayo Waislamu huzikia maiti wao. Maana sisi hatuweki mtu kwenye ile boksi. Unajua nyinyi mnaweka mtu kwenye boksi, inapigwa misumari, Yaani hata vile unasema anaweza fufuka, bahati mbaya afufuke akiwa ndani. Utakuwa unasikia tu nguru, kuru, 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 hawezi kuinuka kwa sababu mmemwekelea mbao, mmemfungia kwenye boksi. Si umeona hapo kuna hatari pia?
Hiyo ni hatari.
Kwa hivyo wewe ungependa kuzikwa kwenye boksi au sanda?
Mimi ndasuka kwenye box.
Na ukifufuka bahati nzuri.
Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu itafunguka tu hata hiyo mlango yenyewe. Hiyo dirisha yenyewe.
Wewe na fundi amepigilia msumari.
Itatoka. Mambo ya Mwenyezi Mungu bwana, wachana naye.
Unaamini miujiza?
Miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si yangu mwenyewe.
Tangu uwe mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, umewahi kushuhudia kijijini kwenu mtu alikufa akafufuka?
Wako.
Wewe unaweza nipeleka nikamwona?
Si saizi. Wako kitambo hiyo, mambo ya kitambo hiyo. Walikuweko.
Ah, sawa. Brother, fanya hivi. Kwanza usilimu. Kidole ya shahada namna hii. Urudie maneno ambayo nitakwambia, sawa eh? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha ila Allah kwa shahadu anna Muhammadan rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake,
isipokuwa Allah peke yake, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah.
Allah. Unaona my friend, my good friend, sasa hivi tumekuwa marafiki. Unaona vile mtu anakuwa Muislamu?
Nimeona
Kuna kazi ngumu hapo.
nyepesi sana
Ungependa kuwa Muislamu na wewe uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na ukubali Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ukubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
bado.
Unakataa wapi? Ya Mungu au ya Yesu au ya Mtume Muhammad?
Ya Mahamar.
Haya, wewe mkatae tu na wewe ndio mtume wako. Ulisema unaitwa nani mwanzo?
Meshak.
Meshak. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Mimi hupenda kutaja majina kama vile manabii, Kuna kina Adam, kuna Idris, kuna Nuhu, kuna Swale, kuna Hud, kuna akina Ibrahimu, Isaka, Ismaili, kina nani mwingine? Shuaibu, kuna Musa, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Ilyas ambaye ni Elijah, kuna Eliasa ambaye ni Elisha na wengine wengi. Ati ungependa kuwa nani? Ungependa kuitwa nani?
Ishmael.
Ismaili. Unaona takbir. Allahu Akbar. Mzee, wewe ni Muislamu eh?
Sawa sawa sawa.
Safi kabisa. Wanakuita nani?
Hassan.
Sheikh Hassan. Huyu ni Hassan. Hassan ni mtu mwema. Mwema. Si huko pia kuna, ukienda huko sehemu za Ukambani ama Embu kuna mwema. Mwema. Hasa mwema Hassan au vipi? Unaonaje uwe Muislamu, wewe msomaji mzuri?
Kidogo mi naona ndakuwa Mkristo.
Utakuwa Mkristo. Hebu na mimi nifundishe kidogo, nishakufundisha Uislamu na nguzo zake. Tumechambua nguzo mbili, shahada na swala, na zingine zinajieleza kama kutoa zaka, unajua kutoa kupo, na Waislamu wanafunga saum. Biblia inasema mfunge saum, wewe unafunga saum.
Sifungi saumu.
Kwa nini? Unafuata Biblia?
Nafuata Biblia.
Hebu fungua Biblia nione kama kweli unaifuata Biblia. Yeremia, hebu enda 36:9.
39.
6:9. Hapa. Pokea simu kwanza, maana huyu sijui ni customer au ni vipi.
Kidogo.
Sikilizeni eh. Na usome kwa sauti waweze kusikia.
6.
9:36:9.
9. 9. Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yoakimu
Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu, eh?
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wake kenda
Ndiyo. Ndiyo. Mwezi wa kenda ni ngapi?
Moja.
Kenda.
Mwezi wa kwanza. Mwezi wa.
Ngoja kwanza. Kenda ni
9.
kenda. Nyinyi ni wa miji, nyinyi ni wa Bantu, kwa hivyo hamfai kupotea sana. Kenda ni 9. Kwa hivyo mwezi wa ngapi?
9. Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe mwezi huo wa 9 watu wote waliokuwa Yerusalemu na waliokuja kutoka sehemu mbalimbali Kama nyinyi mngekuwa Yerusalemu. Watu wote ikapigwa mbiu, yani ikatangazwa. Ukisikia mbiu ya mgambo imelia, jua kuna nini?
Kuna jambo. Kuna jambo.
Kumbe ilitangazwa kama vile Waislamu wanatangaziwa mwezi umeandama, mbiu ikapigwa ya mwandamo wa mwezi, watu wote wakafanya nini?
Wakafunga mbele za Bwana.
Na Waislamu wanafunga mbele za nani?
Za Bwana.
Lakini Mkristo Rogers hataki kufanya nini?
Kufunga mbele za Bwana.
Anataka kule mbele za nani?
Za Bwana.
Nitamsaidia kujibu hiyo swali
Wewe ni pastor eh? Wewe ni pastor eh?
kama Mkristo. Unajua sasa, mimi naitwa Victor Andere, mimi ni Mkristo.
Kwanza tujuane.
Unajua sasa, ukienda kwa sheria ile ya zamani, kwa Agano la Kale, ndio unakuta mambo mengi ilikuwa makuhani, unakuta mpaka walikuwa hata wakipata mwenye ameumia hata mkaribia. Yaani kuna vitu sasa vile Yesu yetu ambaye ndio Mkristo anafanya tuitwe
Ati Yesu nani?
Yesu Kristo ambaye anafanya sisi tukue wafuasi wake. Vile alikuja kuna mizigo yenye alitupunguzia. Vile yeye alifunga siku 40, sisi tukijaribu kufunga siku 40 tutakufa. Sasa
Hebu wewe una maneno mazuri, shika kwanza, shika. Una maneno mazuri sana. Nataka ukiongea unatoa na ushahidi kabisa, usije ukamsingizia Yesu kaonekana muongo, sawa eh? Eti Yesu alikuja akafanya nini?
Ushahidi iko kwa Agano Jipya.
Tupe andiko.
Andiko kwa Agano.
Eti Yesu alikuja akaondoa hiyo ya kale.
Kuna mahali hata Yesu aliulizwa, umekuja kutangua sheria ya Musa? Akasema amekuja kuiongezea.
5:17 Mathayo 5:17.
Lakini sasa ndio unaona nakwambia vile Yesu alikuja. Na hata nyinyi saa hizi kwa wakati sheria ya Musa ulikuwa ukipatikana na mke wa mtu utapigwa mawe mpaka ukufe. Lakini Yesu alileta msamaha. Tunakuta si wote ni kama Wakristo, hata nyinyi hamuui.
Wapi Yesu, subiri. Wapi Yesu alisema msipige mawe?
Huyo mwanamke mwenye aliletewa kama amefumaniwa,
Sheria ya Musa inasema wawili, mzinifu mwanamume na mwanamke. Yesu aliletewa wangapi?
waleta mmoja, lakini wangetaka nini?
Wewe unaweza kuzini peke yako?
Wangepata tu huyo pia.
Ngoja, wewe unaweza kuzini peke yako?
Wangepata mwenye amezini naye.
Lakini walimleta.
Sababu yeye alikubali. Huyu mwanamke alikubali akasema, hata Yesu alimuuliza uko na mume nyumbani? Akasema ana mume.
We.
Akaambia hata mwenye uko naye kwa nyumba sio yako, ni ya wenyewe.
Yesu wewe unachanganya yule mwanamke pale kwenye kisima, sio hivyo.
Sasa ndio hiyo ndio unaona huyu
Wewe unachanganya.
mwanamke mzinzi huyu, huyu mzinzi huyu bado wangempata tu angesema nilikuwa na huyu.
Sikiliza.
Lakini sasa Yesu unaona alikuwa anawaambia mwenye hajawahi fanya hivi apige mawe, kwa sababu hao walikuwa wamefanya hiyo tayari.
Nakwambia hivi, wewe sikiliza, wewe Victor. Kuwa mpole.
Sasa ndio unakuta hapo mpaka hata kwa nyinyi saa hizi hampigi.
Nimeamua kunyamaza ndo uongee umalize, sababu naona unaongea sana na unaongea unachanganya story. Ni kama vile unaona zile kaseti za zamani redio, alafu inakula ile kamba.
Hujachanganya story.
Nyoko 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 nyoko.
Hujachanganya story.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyu mwanamke ambaye unaniambia stori zake, ambaye Yesu anaambia uliyekuwa naye nyumbani sio mmeo, ni pale kisimani wakati Yesu alikuja amechoka katika Yohana 4 4:6 nafikiri. Akaja Yesu amechoka kwa sababu ya safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Hebu tuhakikishe maneno hayo, sawa? Sasa huyu mwingine ambaye ameletewa, Yesu hakuongea na yeye maneno mengi. Yesu aliongea na wale wenye kumleta kwa sababu alikuja kumjaribu Yesu. Alichomwambia, nenda na usifanye dhambi tena. Basi.
Basi na tukuje kwa point.
Haya, subiri. Kumbe kuzini ni kufanya dhambi, sawa?
Tukuje kwa point, tukuje kwa point. Ninyi saa hizi bado mnafuata hiyo sheria, hata mkimfumania mnapiga mawe ama bado mnatumia msamaha hiyo?
Kwenye point, subiri kwanza. Aya, anatakiwa apigwe mawe. Hapana, anatakiwa apigwe mawe. Ikihakikisha
Lakini hamjapiga mawe. Wengi wamefumaniwa na lakini hatujaona mwenye ampigwa mawe.
Wapi?
Wengi wanakuta wamefumaniwa tu wengi.
Wapi?
Wote tu ukianzia hata huko Uarabuni mpaka ufike Kenya, yani tuseme tu karibu Kenya mzima
Wewe uliona wewe?
wanafanya story.
Subiri. Unajua Uislamu dini nzuri sana. Uislamu unasema wapatikane mashahidi wangapi?
Wanne.
Ha?
Wanne.
Wenye kushuhudia kitendo kinafanyika. Sawa? Wewe umewahi kushuhudia kitendo hivi?
Tunapatanga kwa msituni hapo, lakini sasa tunaona penye mnaepa mnasema tukue wanne. Napata, lakini niko peke yangu. Sasa bado utaniambia nilete wengine watatu. Lakini nimepata. Sasa unaona nimepata. Lakini nimepata.
Kwa hivyo ili ule mtu apigwe mawe, Ili yule mtu apigwe mawe, inatakiwa mumuone mkiwa wangapi?
Wanne.
Sasa wewe mwenyewe peke yako unaenda kuchungulia peke yako, alafu useme hey, nimewaona. Hakuna. Sasa sikiliza, ngoja kwanza.
Lakini nakuwa nimeona.
Hata Yesu anasema ushahidi wa mtu mmoja kwanza hautegemewi, si ndio? 4 4 ngapi? 4:6 kama nilivyokuambia. 4:6 inasemaje hapa? Yohana.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Kumbe ni saa 6, Yesu amechoka kwa ajili ya safari yake, akaketi vivi hivi. Ukisikia vivi hivi ni aje?
Yaani alikuwa amekaa kiholela hivyo. Alikuwa amekaa bila kuzuia
Unajua, ngoja nikuonyeshe. Yaani kwa mfano ukiona gentleman ameketi namna hii, anatengeneza miwani, huyu hajaketi kivi hivi, unajua hivyo. Lakini ukiona mtu amechoka amekuja amekaa namna hii, ujue hiyo ndio kukaa hivi hivi kwa sababu ya kuchoka. Alafu alikuwa na kiu, akamwambia yule mama, nipe nini?
maji.
Eh?
Maji.
Huyo sio mzinifu sasa. Yule mzinifu aliyekuwa anakusudia aliletewa mwanamke kwa sababu alikuwa anamjaribu. Yesu alichokifanya aliinama chini. Akafanya nini? Alifanya nini? Maandiko yanasema alifanya nini? Ha?
Aliandika jina.
Aliandika chini, sawa?
Majina hiyo wanaume wenye alikuwa nao.
Wewe. Yesu aliandika chini.
Aliandika majina walete hiyo watu, lakini wakuleta.
Usiweke majina. Ila mimi ninavyojua sheria ya Musa inasema wote wawili ndio watakaopigwa mawe, na maandiko hapa kwa Yesu inasema vizuri, walikuja kumjaribu Yesu kwa kumleta mtu mmoja bila wa pili. Kwa hivyo mimi siwezi, hata kama ni mimi kama hakimu, kuenda kinyume na sheria, sababu hata hakimu anatumia sheria iliyoko ama katiba kuhukumu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kama katiba inasema leta wawili, utahukumu kwa mmoja?
Mwezi. Mwezi.
Huwezi, eh? Victor ameanza kuwa mpole.
Lakini sasa unajua kuna kitu inategemeanga na uzito. Kama nimeirekodi hata kwa simu inashinda hata hiyo mashahidi wanne.
Wakati wa kule kulikuwa kuna kurekodi.
Nasema tu hiyo ni mfano nimetoa madhalani tu. Nimerekodi.
Hata yeye mwenyewe akikiri nilifanya, aonyeshe kweli ni wewe huyu, ni mimi. Ulifanya, nilifanya. Hukumu inapita. 5:17 kitabu cha Mathayo inasemaje?
5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kumbe yote yatimie, mbingu na ardhi zote ziondoke. Hiyo nukta moja kama hii ambayo iko hapa kwa i ta, ile nukta ya Torati haitafanya nini?
Ondoka.
Ikisema usizini mpaka siku ile mbingu na dunia zote zitaondoka, itabaki kwamba usifanye nini?
Usizini. Usizini. Lakini kuna kitabu sijabeba kwa kichwa hapa.
Kwa hivyo
Inasema hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wametenda dhambi. Tunaishi kwa msamaha tu. Tunaishi kwa msamaha. Sasa ukifuata hii ati hata nukta hizi nini? Kuna basi watu hawataingia mbinguni. Sasa ndio unaona hiyo msamaha.
Victor, unapewa andiko Warumi 3. Ushasaidiwa pale. Tena kuna watu wanajua maandiko hapa.
Unajua nimebeba vitu mingi. Nimebeba maprogram.
Rumi 3:9.
Warumi 3:9. Ni nani basi? Hapa kuna question mark. Ni nani basi tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila.
Sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Inatosha. Kumbe kila moja ni mkosaji. Unajua hata katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanadamu ama ibn Adam ni mwenye kukosa, lakini mbora wao ni yule mwenye kutubia. No man is perfect
God.
except God. Aliyekamilika peke yake ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika Yohana wa kwanza 1:8 nasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tunatakiwa vipi? Tutubu. Qur'ani 66:8 inasemaje? Wacha tusikize Qur'ani pia inasemaje. 66:8.
66:8. 66:8. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli, huenda Mola wenu akakufutieni maovu yenu na kukuingizeni katika pepo zipitazo mito mbele yake, siku ambayo walioamini pamoja naye nuru yao itakuwa inakwenda mbele yao na pande zao za kulia na kushoto, na huku wanasema, Mola wetu tutimizie nuru yetu na utughufirie, hakika wewe ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Ndio. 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 Unasikia? Kwa hivyo enyi mlioamini, sasa ni Waislamu wanaambiwa wasikae kama hawa ambao hawajaamini, ambao wanasema wameoza. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya ukweli. Huenda Mwenyezi Mungu akakufirieni, yani akakufutieni makosa yenu na akakuingizeni katika pepo ambayo inapita mito chini yake. Unaona? Naona wanaitwa na customers, ndio eh? Oh, karibu nichukue simu. Wewe na usilimu. Tunaendelea. Rogers, uko na swali?
Swali langu ni hili. Muislamu na Mkristo si pia wanaabudu Mungu mmoja?
Hapo kwa kuabudu Mungu mmoja sidhani.
Kwa nini wasimwabudu?
Kwa sababu kuna watu wanasema kuna Mungu mwana anastahili kuabudiwa. Kuna watu wanaimba unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, si ndio hivyo eh?
Ndio,
Mwingine, pastor mwingine anasema Jesus is a mighty God, he is a mighty God, everybody bowed before him, he is a mighty God, everybody bowed before him, he is a mighty. Unamjua?
ndio,
Ati Yesu ni Mungu mkuu, tufanye nini?
tumuinamie,
Na Yesu ukimwinamia umemwabudu.
umemwabudu
Na Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu, na tukasoma pale katika kitabu cha 4:10, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye.
pekee?
Mwingine akwambia Yesu anafaa kuabudiwa, na huku Musa anapewa amri, anaambiwa ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kweli hapo tutakuwa tunaabudu Mungu mmoja?
Hapana,
Wewe unaabudu wangapi?
naabudu Mungu mmoja
Aliyezaliwa au aliyezaa?
aliyezaa, aliyezaa,
Sasa Waislamu mnamwabudu aliyezaa au aliyezaliwa? Qur'ani 112 aya 3. Huko ni huko.
112.
Inaitwa Al-Ikhlas.
112. Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kwa kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hebu rudi hapo. Eti Mungu hakufanya nini?
hakuzaliwa,
Na hakuzaa.
Hakuzaa wala
hakuzaa.
Na wako?
Alizaliwa. Si alizaliwa.
Mungu.
Si Yesu.
Nauliza Mungu.
Mungu hakuzaliwa, Yesu alizaliwa.
Kwani Yesu ni Mungu?
Si Yesu.
Nauliza, tunaongea kuhusu Mungu. Tunaongea kuhusu nani?
Yes.
Tunaongea kuhusu nani?
Naongea kuhusu Mungu.
Mungu. Na wewe unaongea kuhusu nani?
Yesu alizaliwa.
Sasa mimi sina shida. Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, tunajua hilo. Tunauliza hivi, Mwenyezi Mungu anazaliwa ama alizaliwa au anazaa?
Mwenyezi Mungu pia alizaliwa.
Alizaliwa na nani?
Sasa sijafuata mzuri Biblia vizuri, sijaisoma vizuri. Sijaisoma.
Na huyo mwenye kumzaa Mungu alitoka wapi? Sababu sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu khalaqa kula shay'in. Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu chenye kuonekana na kisichoonekana. Nafikiri pia Wakolosai 1:16 inasema hivyo hivyo. Je, huyo anayemzaa Mungu ni nani na alitoka wapi?
Yes.
Haya, ngoja kidogo. Ati wewe unaitwa Chebukati?
Huyu ndio ningependa kwa mimi naitwa Nambale.
Kwanza unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi ningependa swali moja nasikia. Kwa sababu hii ni Quran na Quran ina mambo mengi. Na Quran kuna mambo yake ya kufunza. Na Quran unajua yeye ni sawa na Biblia ya nini? Ya Wakristo. Quran iko tofauti na Kikristo nasikia. Unajua sasa, unajua mtu hata hapa ukimuuliza mtu mmoja hataelewa hii kitu yenye mnamuuliza nasikia. Ndakala akikosea unamfafanulia. Sasa
Sasa wewe unaelewa?
si chelewa hata mimi bado pia. Hata mimi nataka nikuulize swali unielekeze.
Oh, nilikuwa nafikiri yule amesema eti Mungu alizaliwa. Wewe unaamini Mungu alizaliwa?
Mungu upo.
Ha?
Lakini sasa wenye wanaamini Mungu wako nasikia. Hata hiyo Qur'ani inasema Mungu wako. Lakini Mungu
Swali, Wakristo wanaamini Mungu yupo, Waislamu wanaamini Mungu yupo, na hata shetani anaamini Mungu yupo, na anaamini tena Mungu ni mmoja.
yupo Mungu yupo.
Huyo Mungu huyo tuliyemzungumzia, Mwenyezi Mungu. Wacha niondoe neno Mungu tu, niweke Mwenyezi Mungu. Alizaliwa?
Mwenyezi Mungu. Maana sasa sisi hapa awali mbele nasikia hatuchaelewa mahali vile kulikuwa, lakini tungeelewa.
Nauliza hivi, Mwenyezi wewe ulizaliwa
Mimi nilizaliwa bia.
tarehe ngapi?
Mimi kitambo nimezaliwa tarehe 6
Mwezi wa ngapi?
70. Mwaka wa 70.
Mwezi gani katika mwaka?
Mwaka mwezi wa 8.
Mwezi wa 8, tarehe 6. Ukazaliwa na mwanamke, sawa?
Ndio ni hivyo vile umesema.
Asante sana. Mungu alizaliwa kama wewe
Mungu na sasa sasa kama mimi na yani aliumbwa kama sisi.
na Mungu akaumbwa.
Mungu sasa tunajua alituumba sisi mfano wake. Alituumba sisi mfano wake. Unajua kuna challenge mahali penye watu wachaelewa, unasikia? Kuna Mungu nasikia, huyu Mungu nasikia aliundwa mfano wetu nasikia. Na sasa nasikia kama ni swali moja nasikia tungeuliza watu kama nyinyi mtuelekeze nasikia. Mungu yeye naye akatoka wapi? Kama namna gani?
Haya, Mungu ni wa milele na amekuwepo tangu milele. Sawa? Na sisi hakuna mtu anayejua Mungu alitoka wapi, alianza wapi. Yeye mwenyewe hilo hataki tujue.
Na
Na hilo hakuna mtu anayejua.
swali moja.
Swali ni je, kwa hivyo wewe hujui kama alizaliwa?
Sikiza, nina swali moja nasikia. Na Qurani inasema nini?
Inasema hivi. Tumesoma hapa. Sema 112 aya ya kwanza, Mtume Muhammad anaambiwa sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Aya ya pili nasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumtegemea na kumwabudu. Aya ya tatu nasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Aya nne nasema wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kufanya nini?
Hakufananishwa na moja. Na wewe ulifanana na nani?
Hakuzaa wala kuzaliwa. Unasikia? Hakuzaa wala kuzaliwa.
Na hakufananishwa na mtu.
Na hafananishwi na mtu kwa sababu hivi, ngoja kwanza.
Sasa sikiza swali ni nasikia.
Wewe una ndevu sawa?
Ndio ndefu ninazo.
Mkeo ana ndevu.
Ana ndefu pia.
Mnafanana?
Hatufanani.
Mimi na wewe tunafanana?
Mara hiyo.
Ha?
Tunafanana na wewe sasa tunaona tumefanana. Wewe una ndefu mimi nina.
Tukikaa hapa, subiri. Tukikaa hapa mimi, wewe, huyu na huyu. Tunafanana?
Unajua hata tunafanana kimwili lakini akili ifanani.
Oh, sawa. Kumbe Mwenyezi Mungu afanane na chochote, iwe ni kiakili, iwe ni kimaumbile, kwa sababu hana umbile Mwenyezi Mungu. Lakini wewe amekuumba, una umbile lako, sawa?
Lake.
Wewe una umbile hili, huu mwili huu, sawa?
Na umbile lake la Mwenyezi Mungu, la Mungu.
Yaani yeye ndiye aliyoumba, wewe ni mali yake, sawa?
Yule mali yake sasa hivyo sasa.
Lakini yeye Mwenyezi Mungu hakuumbwa, sawa?
Ndio hakuumbwa sasa, aliumbwa na nani? Ndio nataka tukuulize wewe sasa.
Ehe, yeye amesema tu katika Isaya 43:10 upate kujua kumfahamu ya kwamba hapana, hakuumbwa Mungu awaye yote kabla yake wala baada yake hakuna mwingine. Kwa hivyo hakuna cha kuumbwa Mungu hapo. Mungu ni yule wa milele, wa milele na milele. Amina.
Sina maana sasa vile umesema, kwa sababu hakuna mwingine. Kama kuna mwingine nyinyi mmeona. Hakuna Mungu, kwa sababu ameumba nyinyi wote, nasikia. Na hakuna mfano mwingine kama yeye, nasikia. Na afananishwe na mtu, sivyo?
Ndio.
Anafananishwa na mtu kweli?
Afanani
Afanani na mtu. Hata wewe mwenyewe huwezi. Na hata mambo yake huwezi mambo yake.
kabisa. Sasa wewe unachostahili kufanya ni kumwabudu huyo aliyekuumba.
Peke yake tu ule Mungu wa juu.
Ufanye nini?
Mwaputu ule.
Unatakiwa uwe Muislamu ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki.
Sasa vile umesema.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ukisema tunaenda kusilimu.
Sio tunaenda hapa hapa.
Haina shida.
Uko tayari?
Niko tayari mimi.
Nita nikushikie mzigo. Mahindi eh?
Hii ni chakula ya watoto wangu.
Kabisa.
Ni chakula ya watoto wangu. Ni chakula ya watoto wangu.
Ustadhi, hebu msilimishe huyu.
Ni chakula ya watoto wangu.
Sema ndo, sema salama ndugu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah illa
Ashatu halai halai ilaha illa halla illa illa la
Allah wa ashhadu
hashudu ahach hadu ane
anna Muhammadan
amati habedi. Najua ulimi yangu ndio kinasikiza nini.
sawa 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 Muhammadan Rasulullah.
Ahadatim asis milon akiri na kutamka kwa ulimi Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Mtume Muhammad mtume wake.
Nakiri na kutamka kwa mlimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Mtume Muhammad ni mtume wake na Isa si mwana wa Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Isa si mwana wa Mungu, mtume wa Mungu.
Kutoka leo, kuishi kwangu, kufa kwangu, kufufuliwa kwangu, kufufuliwa hali ya kuwa ni Muislamu.
Kutoka leo kuishi kwangu, kufa kwangu, kufula kwangu, Muislamu.
Karibu sana kwa Uislamu ndugu. Sasa ulikuwa unaitwa nani?
Kwa mimi naitwa Nambale.
Nambale. Sasa pengine kabla hujaingia kwa Uislamu ulikuwa unasema nikiwa Muislamu kuna jina ningelipenda sana. Wewe mwenyewe kwa moyo wako ningelipenda jina fulani, una ile jina unalo?
China.
Ningekuwa Muislamu ningeitwa hili jina pap, kama una nikupe.
Tunaweza itafuta.
Tunatafuta hasa. Kuna majina kama Muhammad, kuna majina kama Shaaban, kuna majina kama Ramadhan, kuna majina kama Yusuf, kuna majina kama Idi, kama Saidi.
Tunaweza itafuta. Sababu mimi mwenyewe ni Yusufu tayari. Sababu mimi naitwa Yusuf.
Wewe mwenye Yusuf nani?
Sasa jina langu naitwa Joseph. So Joseph ni Yusuf.
Ni Yusufu. Kwa hivyo tupatiane Yusufu.
Ni Yusuf. Yusufu sasa ni sawa.
Yusufu nani? Alikuwa anaitwa Joseph nani?
Mimi kwa Joseph Nambale.
Joseph Nambale.
Sasa Nambale.
Sasa kutoka leo ni Yusuf Nambale.
Sawa.
Karibu kwa Uislamu sana. Sema Allahu Akbar.
Halal akbar.
Tuseme Allahu Akbar.
Halal akbar.
Bas, Mungu ni mkubwa ambaye kwamba miaka yote hujamwabudu Mungu kwa mara ya kwanza unamjua Mungu.
Mungu ni mkubwa pia nawe.
Sawa inshallah.
Pia nawe.
Karibu sana.
Pia nawe.
Asante sana.
Pia msuko wangu.
Na mzigo wako kwa hapa, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Na asante sana, Mwenyezi Mungu akuongoze.
Pia nawe.
Sasa sijui kama umemwambia namna ya kupata elimu, maana jua liko huku tena.
Sawa, sasa wewe na Ismail nyinyi wawili.
Njoo huku. Nyinyi wawili sasa.
So Ismail ameniambia kuna msikiti hapa kuna msikiti hapa juu inshallah. Kuna msikiti hapa juu jirani yenu hapa juu. So unajua unaitwaje? Kipsomba wa karibu. Na kuna msikiti unaitwa wapi? Kongoni hapo kwetu. Alafu na kuna msikiti wa Soi, Chemrorochi, Fafaro. Sasa unaangalia kwamba msikiti wa karibu ni upi? Anasema ilmu haikujii mtu, mtu anafanya nini? Anaiendea. Sawa? Sio hiyo dakika 5, dakika ngapi unatusumbua sisi walimu. Ukipata mwalimu hapo ana haki ya kusumbuliwa na mtu kama wewe. Sawa? Ukinipata mimi hata katikati ya barabara, unashike sura yangu vizuri. Sawa? Mwalimu, mimi nataka kujua hili na hili na hili. Na mimi hata kama nitakuwa na haraka nitakupatia 1 second ya kukushughulikia inshallah. So Uislamu it's all about knowledge. Sawa?
Mimi pia nina swali pia kuwauliza nyinyi wote.
Yeah, asante. Uislamu it's all about knowledge. Uislamu lazima usome.
Nina swali.
Sawa inshallah.
Nina swali ya kuuliza sio? Nina swali moja tu.
Ndio.
Ndio.
Sasa ndio utaenda utapata yule mwalimu utafunzwa. Na kama wewe una elimu ya kusoma utaelewa namna gani hizo vitu yenye unasema.
Kuna sasa hivi imefafanuliwa Kiarabu, Kiswahili, Kizungu, Kiluya, Kijaluo, vitabu vyote viko. Sasa vile kitabu utasema, mimi nikisoma lugha yangu nitafahamu, tutakupatia lugha yako. Mimi nataka kitabu cha Kiswahili, kiko kitabu cha Kiswahili mpaka Quran. Version ya Quran original kwa Kiswahili, lugha ambayo kwamba unaelewa wewe. Na kama mimi mwalimu wa Kiislamu, Kiarabu niko sawa, Kiswahili niko sawa, Kizungu niko sawa. Mimi ni Mluya, si ndio Mluya?
Aya 2 3 4 ama 5 unasikia.
Sawa?
Na kuna mwenye unasikia utamwelekeza hiyo maneno unasikia.
Ndio.
Yeye hata kuandika kama huo unamsaidia namna gani?
Kuandika hajui.
Hajui kuandika na ameingia kwa dini ya Kiislamu watu wengi unasikia.
Turu kusikiza.
Watu kama hao mnawasaidia aje?
Turu kusikiza. Tutamwelekeza watu anasoma na anasikiza, kusikiza, turu kusikiza utafanya nini? Utafahamu inshallah. Kama amekosa njia moja ya upungufu wake wa wanadamu, kuna njia ya pili. Always we have plan B in life. Kuna kama plan A imefail, natafuta plan B inshallah. So ningependa nyinyi mandugu wawili wote, Ismaili na Sheikh Yusuf, ni kwamba fitra ya mwanadamu, mtu akizaliwa ni Muislamu kwa tumbo ya mama yake, mwenye alienda shule, mtoto amekaa kwa embryo namna hii, amesujudu, amenyenyekea, alistislamu, amenyenyekea mtu ndani ya tumbo ya mama yake, lakini akizaliwa anapata mama yake ni salvation, ni MPAG, hasa anameza mila ya mama yake, anapanda nayo. Sasa wewe tuweze sema umesilimu, umerudi katika mila yako ya asili, fitra ya awali ya kwanza. Sababu ndani ya tumbo umefanya nini? Mwanadamu wa kawaida lazima aende chini ndio ajue ufalme wa Mungu. Mungu anapenda mtu akifika hapo. Sawa ndugu? So karibuni sana tena. Huko ni kuu na huko ni huko, karibuni inshallah. Laona, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Na maana nilikuwa sawa, nilikuwa nimeuliza hii maswali.
Ndio.
Sawa, tunajua unaweza fika mahali ni uende usumbue wale walimu. Unajua hakuna haja usumbue walimu.
Naam. Nafikiri sasa tumeelewana eh?
Basi sumbue walimu na
Tumeelewana. Sasa cha msingi imam, chukua namba za watu.
Sawa.
Sio mwachane hivi hivi. Chukua namba kabisa, enda andika kwenye kitabu chako cha watu wa kusilimu na uwe unawapigia simu
Kuna conversion pia, kuna certificate hii tunakuja kuchukua.
na wapate, mwende msome. Nasikia bwana Ismaili huyu ameitwa nani? Yusuf. Hasa bwana Yusuf na Ismaili mnatakiwa mwende msome dini tena mpate shahada ya kusilimu, kwa sababu tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo hayatupendezi. Mtu ni Muislamu alafu anaenda anapata matatizo huko, watu wengine wanasema huyu ni Muislamu hatutamsaidia, alafu sisi Waislamu hatujui huyu ni Muislamu wenzetu ama ni inakuwa kwaje.
kuna swali nimeuliza hapa, awali.
Tunaweza umemuuliza, nafikiri amesha kujibu.
Na sasa kama hiyo nasikia ndio tutaenda. Ndio nikauliza nikamwambia kuna watu wengine wenye hawajui kusoma na wenye hawajui kuandika. Watu kama hao kama wanataka waingie kwa hii dini mnawafanya namna gani?
Umejibiwa?
Wamesema sio watakuja waongeleshwe, sio wataongeleshwa aje.
Sawa. Wewe ukiingia darasani ndio utafundishwa vizuri mpaka utajua kuandika. Maana ukitaka kuoga maji unaacha nje ya bafu ama unaingia nayo ndani ya bafu?
Naingia naye ndani ya bafu.
Kwa hivyo ukitaka kupata elimu unaingia wapi?
Niko ndani.
Shuleni. Mpenzi mtazamaji, nafikiri kufikia hapo sina la ziada, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake, kwa rehema zake, neema zake. Alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi pia tuongoze na tujalie mwisho mwema na tukubalie saumu zetu. Kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe, kama ni mgeni katika channel hii. Inshallah mambo mengi mazuri yatakujia inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.